Have reprimanded Governor of Isiolo, Abdi Ibrahim Guyo, and the entire county executive for failing to respond to the issues raised by the Auditor General and failing to appear before the Public Accounts Committee. The committee held a sitting in Isiolo County to establish what devolution has done in changing the lives of people of Isiolo and have a conversation with the governor to find out his interventions in critical sectors like trade, health, and water have improved the lives of women in the county. The Public Accounts Committee of the Senate, chaired by Homa Bay Senator Moses Kajwang, imposed a fine of 500,000 shillings on the governor for failing to appear before the Senate, money which must be paid from his personal account and not from the revenue fund of Isiolo County.
Ikiwa governor hata kuja kuelezea, sisi kama bunge la seneti tuko na power ya kwanza kudemand suspension ya county government na county executive ya hapa Isiolo County Government, ama tusimamishe zile hela, kwa sababu kama hizo hela zinakuja inaingia kwa mfuko ya mtu na wananchi wa Isiolo hawana kazi.
The Senate will not leave you alone. The Senate will be on your side. When we send the money to the county, we are not sending it to the governor and the bosses. We are sending that money to benefit you. You are lucky to have a senator who has always fought for Isiolo.
Vijana kwanza, mkijua bajeti yenu ya youths ya sports zinatolewa kwa hiyo budget inapelekwa emergency fund. Wamama pesa zao za biashara inatolewa katika budget inapelekwa emergency fund. PWDs budget yao inatolewa supplementary inapelekwa emergency fund. Na hiyo emergency fund sidhani kama ni emergency fund, inaenda kwa mfuko ya watu fulani.
Na huyu gavana mbele ya sheria ni kama mende mbele ya trailer. Hana sauti mbele ya sheria. Asipotii sheria hana nguvu, akitii sheria ana nguvu. So sisi tutatumia sheria, na mambo ambayo tumeona hapa, hiyo miradi kidogo tumeona ni karibu shilingi bilioni 3 zimeharibiwa. Na hiyo kwa nchi kama hii ambayo watu wanahangaika na maisha na maisha yamekuwa magumu, na hizo pesa mkisikia sijui ma Eurobond, mnalipa maloni ya Eurobond, ndio hii pesa inaharibiwa hapa hii.
Now, the Ministry of Environment has